Business in our sector.
Farmers in Trans Nzoia County are piling pressure on the government to reconsider its stance on genetically modified foods, warning that the introduction of GMO crops could threaten indigenous seed varieties and undermine sustainable farming practices in the country. The farmers say they will not support the cultivation of GMO crops unless the government fully explains their safety, benefits and long-term impact on Kenyan consumers and local agriculture.
Article 1 inasema kwamba mamlaka iko na watu wa Kenya. Hatuwezi sema tuko na mamlaka na hatuna uhuru wa kupanda mbegu yetu, eti tunalazimishiwa mbegu ya kigeni. Tu kwa shamba tunaweka mbolea ya kigeni. Ukiangalia kwa masoko mengi, hata kama hii ya Sekendu iko hapa na hizi soko zingine zote ziko na uchafu ambayo ni organic. Kwa nini serikali isichukue hiyo organic waste itengeneze organic manure zirudi kwa shamba? Wanalazimisha kununua mbolea kutoka nje kuja kutuuzia na bei ya juu. Na zamani wazee wetu walikuwa wanachukua mbolea ya ng'ombe, mbolea ya kondoo, ya kuku, wanaweka kwa shamba na mazao ilikuwa mengi. Hatukuwa tunaona mashamba ikisumbua. So tunasisitiza kwamba sisi hatutambui GMO.
Mambo ya GMO sioni kama ni mzuri vile serikali wanataka kutulazimishia. Tuko na vyakula ya kutosha na vyakula vyetu haihitaji mambo mengi. Ukikuwa tu na mbolea ya kutoka kwa ng'ombe ama kwa kuku na matawi ambayo inapatikana kwa shamba, ukikuza na hiyo chakula yako itakuwa ni safi na haina any chemical, haina chochote kibaya.
And finally, dairy farmers from